God is good and he is merciful enough to save our lives. Siri iliyo katika maombi. The mystery behind prayers. Siri iliyo katika maombi. Mysteries behind prayers. Na siku ya leo nataka niongelee mambo matatu. Kila unapoomba kuna maeneo matatu yanaathirika moja kwa moja. Wherever you pray, whenever you pray, popote unapoomba, wakati wote unapojikuta katika atmosphere ya maombi. When you find yourself in the atmosphere of prayer, unapojikuta katika hali ya kuomba. Na kama unakumbuka jana nilisema shetani hawezi kukuruhusu consistency. Moja kati ya consistency ambayo shetani hawezi kuruhusu ni consistency ya maombi. Na hii nayo Yesu aliishi, aliiprove kila wakati. He was a man of prayer. Kama tukimchukua Yesu tukamweka hapa mbele yetu, he might have a lot of character, but in action he was a man of prayer. Anaweza akawa na character nyingi sana, ni wa upendo, ni wa nini, ni wa nini, ni wa nini, but katika matendo, the main character, he spent his time in a prayer life. Unaweza ukatafuta sehemu nyingi ambazo Yesu aliwekeza muda wake kwenda si kufanya hivi na kufanya, but 99% of his time he spent in a prayerful life. And he is our mentor, and Jesus' character is our foundation. Hivyo hivyo tukiwa wafanyakazi, hivyo hivyo tukiwa wahudumu, hivyo hivyo tukiwa, we need to have a prayerful life. Na ndio maana shetani hawezi kuruhusu watu wawe consistent katika maombi. He will never allow you to be that. Kwa nini? Kwa sababu kila tunapoomba kuna maeneo matatu yanaathirika moja kwa moja. Sasa unaposema effect, it might be positive or negative. Kwa unaposema kuathirika haimaanishi kupatwa na mabaya. Unanielewa? Inaweza ikawa na maana ya kupatwa na mabaya na inaweza ikawa na maana ya kupatwa na mema pia. So kuna siri iliyo katika maombi na Mungu anataka ujifunze. Kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi sana na ndicho nachokizungumzia katika maombi. Tunapoomba kuna maeneo yanayoathirika. Maombi yetu yanaathiri maeneo makuu matatu, na ndio maana lazima tuombe. Number one, our prayer affect heaven. Maombi yetu yanaathiri mbingu. Maombi yetu yanaathiri mbingu. Namna gani? Ni kwa njia ya maombi peke yake mbingu zinasikia. Na ndio maana ni kanuni kuomba. It is a principle for you to pray. Ni kanuni. Na hatuombi kwa sababu Mungu hajui tunavyovitaka. Wala usije ukawa unampelekea Mungu maombi kana kwamba maombi unaompelekea kwake ni mapya. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 kinaonyesha wazi. Yesu anafundisha Mathayo sura ya 6 na Mathayo sura ya 7 inaonyesha kabisa wazi wazi. Inaonyesha wazi wazi.
Mungu anajua mnayoyataka, anajua mahitaji yenu, sio mapya. Luka, oh my God, Mathayo sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ya ninyi hamjamuomba. So utagundua kuna vitu Mungu anavitaka, ili tuweze kuvipokea, side effect ya kuvipokea lazima tuombe. Ndio maana nasema kwamba maombi unayoyaomba yanaathiri mbingu. Mungu anajua hitaji lolote ambalo unalihitaji kwake. Anajua vitu vyote tunavyovitaka. Tunahitaji afya, anajua. Tunahitaji nyumba, anajua. Tunahitaji huduma, anajua. Tunahitaji mume, mke, familia, whatever. Chochote unachokihitaji si jambo jipya mbele za Mungu. It is not new. So kila unapojikuta katika hali ya maombi, wherever you find yourself in a prayerful situation, remember, una affect, unaiathiri mbingu moja kwa moja. Mbingu inakuwa standby. Si kuvipeleka vitu vipya, kwa sababu mbele za Mungu hakuna jambo jipya. Hitaji na maombi unayoyaomba sio mapya. Mahitaji ulionayo sio mapya. Mathayo hii anasema kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyataka. But it is a principle for us to pray. Ni kanuni sisi kuomba. Kwa maana nyingine ni nini? Ili mbingu itujibu, lazima tuiaffect kwa maombi. Lazima tuiathiri kwa maombi. Yaani Mungu akujibu just in a mere. Ghafla tu anakujibu. It is a principle. Kuna maeneo makuu matatu yanaathirika watu wanapoomba. Eneo la kwanza ni eneo la mbingu. Kila unapoomba lazima ujue mbingu iko concerned 100%. Yaani mbingu, kuna namna mbingu imehusika au inahusika 100%. Na unapompelekea Mungu mahitaji yako, sio mahitaji mapya. Wewe kwako ndo unaliona gumu, lakini kwake sio gumu. Na ndio maana anasema wazi ya kwamba watu wa mataifa, wao watu wa mataifa wanajishughulisha na hayo. Lakini sisi kwa watu wa rohoni, watu ambao Mungu ametupa neema ya kutambua, anasema si mapya, kwa sababu Baba anayajua, anayajua yote, yote tunayoyaomba. Kipo pale, kimekaa pale, lakini kwa kweli kwa njia ya maombi ndio tuta affect. Huduma nzuri iko pale mbinguni, ipo. Karama, kipawa, ndoa, familia, uchumi mwema, biashara, chochote unachokiomba kiko pale. Ili upewe lazima uiathiri mbingu kwa maombi. Na kati ya kitu unatakiwa ukumbuke ni kwamba Mungu hana upendeleo. In God there is no favoritism. Kwanza hapendelei watu kutembea nao. Mungu hapendelei watu kutembea nao. Yaani hakuna upendeleo katika kutembea na Mungu. Kuna kanuni ameshaziweka. Hizi zikifuatwa, huyu mtu atatembea na Mungu mpaka mahali fulani. Kwa hiyo yako maeneo matatu ambayo yanaathirika moja kwa moja kwa njia ya maombi. Eneo la kwanza la msingi kabisa ni mbingu. Tunapoomba mbingu inaathirika. Kamwangalie Kornelio, Biblia inasema kulikuwa na huyu mtu anaitwa Kornelio, mchaji, mtu wa Mungu. Na maandiko anasema alikuwa akimuomba Mungu daima, na maandiko anasema alikuwa akitoa sadaka nyingi. Alipokuwa katika kusali saa 9 ya mchana, he was in the prayer.
Ndipo malaika anamtokea anamwambia, jambo la kwanza anamwambia Kornelio, sikia, sala zako na sadaka. Kilichotangulia sio sadaka, kilichotangulia ni sala. Sala zako na sadaka zimefika mbele za Mungu na zimekuwa ukumbusho. Kwa hiyo uwe na uhakika kila siku alipokuwa anaendelea kuomba alikuwa anaiaffect mbingu. Ukifika mbinguni utashangaa sana, yani utasikia baadhi ya kelele zingine wala hujui zilipotoka. Kelele zinasikika, kelele zinasikika, kelele zinasikika, kelele Mungu mtoto, kelele Mungu familia, kelele Mungu nini, kelele Mungu afya, kelele Mungu huduma. Utazisikia kelele nyingi, yani utasikia maombi mengi. Kwa nini? Ni njia ya maombi peke yake Mungu ameruhusu mbingu iathirike. Na ndio maana Yesu anasema imewapasa kumuomba Mungu daima, wala msikate tamaa. Yesu alituonyesha namna ambavyo mbingu inasumbuliwa kwa njia ya maombi. Tena anatoa wazi. Anyway, ngoja kwanza. Kornelio, Biblia inasema alikuwa akiendelea na dua na sala kila wakati anaomba, kila wakati anaomba, kila wakati anaomba. Kuna wakati mwingine unaomba na unafikiri Mungu hakusikii, Mungu hakusikii, mbona hajakujibu kwa wakati? Sikiliza, usiache kuomba. Don't stop to pray. Yesu anatufundisha kwa mfano. Lakini waziwazi tunaona mtu mwingine ambaye aliweza kuiathiri mbingu kwa njia ya maombi, anaitwa Kornelio. This man was very serious in a prayer. Alafu malaika anatoka, reference ya kwanza, usishike tu kwamba sala zake na sadaka. Reference ya kwanza malaika anaotokea nayo anasema sala, your prayer. Omba mpaka mbingu ifike mahali irifae maombi ulionayo. Haleluya, haleluya, haleluya. We pray until, yani we need, unajikuta umepiga magoti unaomba mpaka mbingu inaathirika na hayo maombi, kwa sababu kila tunapoomba kuna athari inatokea kwanza mbinguni. Hiyo ndo utakiwa ujue sana. Kila tunapoomba kwa kanuni ambazo Mungu anataka tuziombe, kuna athari inatokea mbinguni. Na hii ndio watu wengi hawajui. Kwanza watu wengi wanafikiri huwa wanampelekea Mungu mambo mapya. Hakuna jambo jipya unaweza kumpelekea Mungu. Sio kwenye ndoa, sio kwenye biashara, sio kwenye huduma yako, sio kwenye hali yoyote ulionayo. Nothing new unaweza kumpelekea Mungu. Kila kitu kwake ni vitu vilivyopita tu. Kwa hiyo kitu cha kwanza malaika anamtokea Kornelio anamwambia, sikiliza, sala zako na sadaka zako zimefika. Alafu angalia neno linalofuata, anasema na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. So listen, maombi unayoyaomba yanatakiwa yafike katika kiwango cha kuiathiri mbingu na kuwa ukumbusho. No matter, haijalishi utaomba kwa muda gani, but your prayers, maombi unayoyaomba yanafika kiwango cha kuwa ukumbusho. Kwa hiyo lazima ujue maombi unayoyaomba yanaathiri, it affect heaven. Labda unielewe kitu nasema. Angalia kwa habari ya Ana. Watu wengi wanafikiri yamkini maombi yaliyojibiwa Ana ni maombi ya siku moja aliyoomba. Biblia inatuonyesha ilikuwa ni utaratibu wa Ana kila anapoenda hekaluni kumwomba Mungu. Na hitaji lake lilikuwa ni lile lile moja, Mungu nipe uzao, Mungu nipe uzao, Mungu nipe uzao. Lakini siku moja alipoenda akaongeza degree ya maombi. Na maandiko yanasema ndipo Eli anamuuliza ni nini? Naambia nenda kwako na Bwana akujalie hitaji la moyo wako. Na akajibiwa. Zaidi ya yote Yesu anakuja kutuonyesha kwa mfano kabisa, si tu kwanza kwa mfano wa kusema, kwa mfano wa kuishi. Unapoona Yesu anaponya watu, anafufua wafu, anatakasa wenye ukoma, hii ni matokeo ya kuathiri mbingu kwa njia ya maombi. So kila tunapopata nafasi ya kuomba, Unaomba mwenyewe au unaomba katikati ya jumuiya, alo, jua ya kwamba kuna maeneo matatu, three very important areas they are affected spiritually. Maeneo haya yanaathirika kiroho. Eneo la kwanza ni mbingu. Nimesema ukifika mbinguni utayaona maombi, utasikia maombi yanamwajika kama maji. Unafikiri umeomba. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaomba neno, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. What does it mean? Wherever we pray, popote tunapoomba, manake tunatengeneza mazingira ya kuiaffect mbingu. Kwa hiyo kila unapoomba kuna maeneo matatu lazima yaathirike. Maeneo matatu. Ya kwanza, mbingu inaathirika. Ndio maana Mungu anaheshimu sana maombi ya watakatifu. Kuna watu wengine neema wanazozitembelea sasa hivi ni kutokana na maombi ya watu walioomba mwaka 1980. Na watu hawajui hivyo. Kuna mtu tu alifika mahali akalia, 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 akalia. Hivi kama kuna baba zenu waliwahi kufanya mambo mabaya mwaka 1980, je, wale mababa ambao na wao walilia wakamtafuta Mungu mwaka 1980? Usidharau sana muda unaopata wa kuomba, na wala usiuchukulie serious. Usiuchukulie katika hali ya kutokuwa serious. Usiuchukulie katika hali ya kuwa mdhaifu, katika hali ya kujiona yani jamani hapana, kama Mungu hajajibu hivi, kama Mungu anachelewa hivi. Sikiliza, Mungu hachelewi wala hawai. Na kitu kikubwa unatakiwa ujue, maombi mahali pa kwanza yanaathiri. Alo, maombi yanaathiri mbingu. It may take 10 years, but heaven have been affected. It may take 20 years, but heaven have been affected. Yamkini ilimchukua Ana miaka mingi sana kumpokea Samueli, lakini mbingu iliathirika, akazaliwa Samueli kuhani. I don't know if you understanding. Inawezekana ilimchukua muda mwingi sana kuomba, lakini mbingu iliafektiwa, akazaliwa mtu mwingine. Yamkini ilimchukua muda mrefu sana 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 Elizabeth katika kumwomba Mungu kwa habari ya mtoto, lakini mbingu iliathirika, akazaliwa Yohana. Usije ukafikiri ilikuwa ni kawaida tu kwamba wanazaa, huyu anamzaa Samueli, huyu anamzaa Yohana, huyu anamzaa nani. Usije ukafikiri ilikuwa ni kawaida. Sikiliza, maombi yalikuwa yanalazimisha kwenye hili tumbo ambalo halijapata uzao atazaliwa Yohana. Kwa hiyo kila tunapoomba kuna hali fulani inatokea mbinguni. Nataka niwahakikishie, mbinguni kuna mito ya maombi inayotiririka mbele za Mungu, inapita mbele za Mungu namna hii, inatembea kama inavyotembea pia, zinazunguka namna hii. Sijui sasa ya kwako huwa yanasogea hadi wapi, lakini mbinguni kuna maombi ya watu, maombi ya watakatifu, maombi ya watakatifu. Mengine aliombwa miaka 2000 yanatembea namna hii mbele za Mungu, yanapita namna hii, wala hata hayamdisturb Mungu. Yaani mbinguni lazima ujue Mungu ana limitation ya kila kitu chochote, anasikia vyote kwa wakati wote. Yaani usije ukasema kwamba sasa Mungu anayasikiliza ya nani, yote anayasikia na kwa wakati wote. Yaani linapita hili, lingine nalo linaombwa Kisandawe, anaelewa. Lingine linapita linaongea Kiswahili, anaelewa. Lingine linapita yanaongea, nisikilizeni, lingine linapita yanaongea sijui nini, mwingine sijui anaomba kitu kingine, sijui kinaomba nini. Yanapita, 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 wala achagui ngoja nisikilize hili alafu hili niache. Yote yanapita hapo namna hii, mito ya maombi. Yesu akasema msichoke kumwomba Mungu. Kwa nini? Anajua maombi yanaathiri mbingu. Kila unapoomba, unapopiga magoti namna hii, lazima ujue hapa na iathiri mbingu. Maeneo matatu ambayo yanaathirika watu wakiomba. Eneo la kwanza, in a positive way, heaven. Heaven. Ili ni eneo la kwanza, in a positive way, heaven.